Unasikiliza Lumbesa la Dizzim FM 93.1. Mimi naitwa Neema Kasote, niko na Farida Fantastic, lakini pia tuko na Kulwa Yunge. Safari tutateseka.
Kwa nini?
Ushataka tena. Mazoea mabaya sana Farida, asikwambie mtu. Bwana, tuko live na msanii wa kwanza pia ambaye amepata bahati kuwa interview yake ya kwanza kuingia kwenye Lumbesa kwa mwaka 2025.
Yes.
Anaitwa Mipango MC. Karibu sana Dizzim FM, karibu sana 93.1. Mambo vipi? Habari ya mwaka mpya?
Ah, mwaka mpya njema tu.
Umeanza salama?
Yes, tunashukuru Mungu.
Unauonaje mwaka tangu kumeanza leo tarehe 14?
Ah, mwaka umechangamka.
Eh, mipango imeanza.
Yeah, unafaa. Yeah.
Umepanga nini kufanya 2025? Maana watu kila wakianza, mimi natamani kufanya hiki, natamani kufanya hiki. Kwako umepanga nini? Unatamani nini 2025?
Ah, ni mipango ipo mingi tu. So ila kama mimi ni mwanamuziki napenda sana kwa sababu kwenye mipango yangu ya muziki napanga yani nije kutoa kitu kimoja hatari ambacho kitatikisa.
Okay.
Yeah.
Mimi binafsi ni mara yangu ya kwanza kukutana na wewe nikiwa moja kati ya wadau sana wa muziki wa Singeli. Mipango ni mara yangu ya kwanza kukutana naye, angalau tupate historia kwa ufupi.
Bwana, mimi muziki nimeanza kitambo japokuwa sio sana ila ni muda. Ya, nakumbuka ile ilikuwa kama ni 2017 kitu kama hicho, nilikuwa bado nipo shule. Nilikuwa nafanya harakati za shule na pia kwenye muziki nipo. Ah, tulienda enda sana tu ile 2017 ikaingia na nane sijafanikiwa kurekodi nyimbo na tisa pia hivyo hivyo. Basi watu wakanisikiliza na wakasema dogo una kitu, pambana. Na ndio maana hadi leo hii napambana.
2021, 2020 umesema?
2020.
Ndio ilikuwa mara ya kwanza kurekodi nyimbo ya kwanza.
Ya, ndo mara ya kwanza kabisa.
Nani alikushawishi ukajikuta umeanza tu kuimba Singeli? Muziki iko mingi, Bongo Flava, hip hop, R&B, taarabu. Wewe ukajikuta tu umeibukia kwenye Singeli. Nini hasa kilikushawishi?
Ya bwana, mimi kwa singeli cha kwanza ni napenda sana muziki. Sijashawishiwa na mtu.
Wewe mwenyewe tu.
Ya, naupenda sana muziki.
Okay.
Yaani basi feelings zangu zipo hivyo yani. Nikaa napata mizuka nini. Nikaamua na nilianza kuandika na nilia remix remix. Ila nikakaa nikaona mbona naweza kufanya. Nikaamua niandike za kwangu mwenyewe na ndo nazitoa hadi leo hii. Na maana
Ya kwanza inaitwa Siri ya Mapenzi, lakini pia iko ngoma nyingine inaitwa DIX. Tuanze na Siri mwanzo.
Mie.
Sasa hatujajua yeye siri yake ameizungumzia nini.
Siri ya nini? Siri ya mapenzi Neema.
Angoja kwanza yeye aseme.
Ah, siri ziko nyingi Farida.
Nisikilize.
Kuna siri nyingi ya mapenzi.
Wimbo unaitwa Siri ya Mapenzi.
Najua moja kwa moja umeenda kwenye siri ya kumficha mpenzi.
Siri.
Yeye amezungumzia siri hiyo, hapa kuna siri zingine za kwenye mapenzi.
Sasa ndo kuna siri zingine. Lakini sawa, Mpango, jina lako ni Mpango.
Mipango.
Anaitwa Mipango.
Mipango. Mipango. Kwa hiyo hili jina ni lako rasmi, ni tangu ndio umepewa na wazazi wako Mipango. Tangu umezaliwa jina lako Mipango.
Au AKA.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Hii ni AKA.
Yaani hiyo AKA tu.
Mpaka imekuja Mipango imekuwaje?
Ah, hiyo mipango bwana.
Sio matumizi.
Ya. Ah, hii mipango kwenye harakati zangu za muziki kabla hilo nilikuwa na jina lingine, nilikuwa najiita MC Tiger Fighter. Ila kwenye kwenda kwenda nikakutana na producer anaitwa Kipanya ama tunapenda kumkatisha anaitwa KP. Akaniambia hilo jina mbona kama lina wadau wengi sana. Yaani akimaanisha yani watu wengi wanalitumia. Kwa hiyo yes, Tiger Fighter.
Ndio Tiger Fighter.
Akakaa nini nini akasema unaonaje tulichange? Mimi nikasema sitakuwa ni kazi, akasema hapana, hamna kazi yoyote. Ili tunaweza tukachange tu. Nikamwambia haina shida. Kwenye kutafuta tafuta ndio imekuja kwenye mipango hapo imekaa. Yeah.
Hapo kwenye mipango sasa.
Mipango MC.
Oh, maana ukija kwenye mipango na wakasote. Yaani mimi nahisi kama ili Tiger Fighter lilikuwa limekaa vizuri kwenye usanii, lakini ukija kwenye hii mipango, ngoja tu sikilize, amekuja na
Kabisa kabisa. Mipango. Lakini kwake mwenyewe mapokezi ya ukoje ya jina la Mipango?
yeah.
Yaani kwako mwenyewe baada ya kutoka jina la Mipango mapokezi yamekuwaje?
Ah, ila sasa hivi la moto.
La moto.
Mipango.
Ila sasa hivi yasikika.
Kwa kila mmoja mipango, hamna mahandaki.
Yeah. Mipango mipango. Atabaki kuwa mmoja tu.
Mipango tu. Baki mmoja.
Kufikiria niazungumzie mapenzi kwa sababu unajua mapenzi yana vitu vingi sana. Unapofikiria niazungumzie mapenzi kwa sababu unajua mapenzi yana vitu vingi sana. Unakuta sometimes unampenda mtu, unajua ile afu kuna ndio maana nikasema mapenzi yanaweza yakakufanya zezeta, kipindi unalia kunaweza kuwa nacheka.
Umeona? Kwa hiyo ipo hivyo. Kwa hiyo sometimes unakuta mtu analia afu kuna mwingine anacheka kwa sababu mapenzi hayo hayo. Ndo nikauliza siri ya mapenzi anaijua nani?
Kwa hiyo hicho kipande chotuimbia kimo humu ndani ya mapenzi.
Yeah.
Ah.
Kwa baada ya watu wengine wanalia, wengine wanacheka, ikabidi aulize siri ya mapenzi anaijua nani?
Basi sawa. Ni nini?
Yeah.
Ah.
Hii imekaa hivyo, siri ya mapenzi anaijua nani?
Anaijua nani?
Tukaisikilize track mpya kabisa kwa mara ya kwanza kabisa ikisikika ndani ya Lumbesa la Dizzim FM.
La Dizzim FM, pambe tu.
Kilingeni.
Mapenzi ya siku hizi hayapo kama zamani, mana mapenzi hayatabiriki, yani unaweza penda kwa dhati, eti ukazama titi potati, akumbe weza kwa kuovertake. Bora mapenzi yanaweza yakakufanya zezeta, kipindi unalia kunaweza, ukiwa na pesa mapenzi unayateka. Yani ndo maana nauliza siri ya mapenzi, siri ya mapenzi, nani anaijua? Anaijua nani? Siri ya mapenzi, mapenzi mama, nani anaijua? Anaijua nani? Siri ya mapenzi, siri ya mapenzi, nani anaijua? Ni masela umajita, umadada umasista, jamani masela umajita, we madada umasista, umizwa na mapenzi, asiyoteswa na mapenzi.
Kutoka kwake Mipango MC, burudani safi kabisa ambayo umetoka kuisikiliza. Unaweza ukatuma comment yako pia, ngoma umeipokeaje, ikiwa ni nyimbo yake mpya kabisa ambayo umeisikiliza, una nini cha kumshauri? Tuko naye live hapa, atakuwa anaendelea kukusikiliza. Hiyo ni siri ya mapenzi. Farida, nafikiri sasa umeisikia na umejua ni nini ambacho alikuwa anamaanisha kupitia siri
Mm. Mm. Ya mapenzi.
Ya mapenzi.
ya mapenzi.
Mm.
Wakati anawaza siri ya mapenzi, huku tena akaja kuachia DIX. Kama mwendelezo hivi.
Hizi DIX zitatoa roho.
Yeah, ni idea tu.
Katika ile siri ya mapenzi kuna mtu alikuwa na furaha, kuna mtu alikuwa analia. Wewe ulikuwa kwenye upande wa kulia sasa.
Yes, yes.
Maana baada ya kulia afu tena akawa DIX.
Kwani mipango mapenzi yashawahi kukuumiza? Tangu uanze kupenda ushaachwa, ushapigwa kibuti, ushapigwa tukio wewe.
Na kitu kizito. Mm.
Ah, hiyo inatokeaga na mimi nimechukulia yani kiuhalisia tu wa maisha ya kweli.
Ushapigwa na. Yaani tukio tayari lishakukuta.
Hapana.
Uje kupigwa
Yeah.
Sasa ulijuaje maumivu ya mapenzi?
Ah, kwa sababu yanazungumziwa sana, kwa hiyo ni rahisi kujua. Kwa hiyo si unajua maana hata sisi hapa tunaangalia maisha ya kweli ndio tunafanyia kazi.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo yani ni watu wengi sana wanasema wanaumizwa na mapenzi. Kwa hiyo nikaamua nipige idea kama hizo.
Kwa ndani ya DIX nini kikubwa kimezungumziwa?
DX yani huo kimezungumziwa kitu kikubwa sana. Yaani kwa ni story yake ni kama kuna mtu aliniumiza sana. Alafu mwisho wa siku yani ile baada ya kusota sana nini nikaja kukutana na mtu, yani mtu aliyotulia, nipata penzi jipya.
Mm.
Yeah, ipo hivyo yani.
Mimi nilichokigundua Neema, kwa sasa hivi watu tukiachika huwa tunajifariji.
kabisa.
Tunapenda kujifariji. Yaani tunaambia DX niko salama hata kama nakula miogo na dagaa, nakula vinono nalishwa, kumbe nalishwa tembele na ugali.
Mm. Kumbe huna usalama. Mm. Unamrusha roho.
Unamrusha roho. Hii ni kujifariji saizi jamani.
Mm.
Tuambiane ukweli jamani, DX.
Mm. Kuachwa ni kuachwa.
Kuachwa ni kuachwa, maumivu yako pale pale.
Mm.
Usimtupie mwezi wa vijembe DX, sitaki tena kurudi kwako, lakini akija akisema sorry.
Mm. Kunalishwa vinono.
Sina shida nayo. Jamani, mimi hizi DX saizi sitaki kuzisikia.
Alishwa vinono.
Oh, wewe unataka kusikia DX?
Mm.
Ma, nataka kurudi, unataka kurudi pale pale.
Mm. Tena sio mpaka aseme mwenyewe, unajisemesha vipi, hujanimisi?
Salamu kwa DX tunakuwa tunazituma sana. Hujani misi. Umisi wewe umekuwa baba wa taifa. Watu waache.
Kazi kweli kweli.
Basi sawa.
Amekuwa akijipambania sana. Kwako vipi?
Tunaamini huko mbele huenda atatokea watu na watu na watu na watu wa kunishika, lakini kwa sasa hivi nipo na fadha yangu ambao ni huyo hapo nimekuja naye, anaitwa Hasani Ndunda,
Yeye ndo manager. Yeye ni baba kabisa.
na ndio ananiweka mjini. No, ila kwa heshima anamuita hivyo.
Sawa.
Wewe paka hapo kashanitisha mipango. Hawa ni wale wakina Balaa MC.
Mm.
Wakishatoka wanasahau walioanza naye.
Ndio wanawasahau walioanza nao. Mm, ndio mwingine.
Maana kashasema akija mwingine.
Kwa nini asiwe huyo endelevu?
Yaani tayari milango ipo wazi.
Iko wazi.
Eh.
Kwa hiyo baba
No, no.
Au labda ni Makubaliano huenda baba ameruhusu.
Si vyema mwanao au vipi?
Hebu tumsogezee maiki baba.
Baba utunzi vyema mwanao, msogezee mic baba hapa.
Na kwanza nipende kuwapongeza kwa kazi zenu nzuri na
Okay.
Asante.
haswa kupitia kipindi cha Kilingeni.
Asante.
Mimi kwa majina naitwa Hassan Ndunda, niko hapo Dumila. Safari yangu ya kuwa pamoja na kijana wangu hapa ni ya muda si mrefu sana, lakini mpaka sasa hivi naona kwa jinsi tulivyosimama mafanikio mengi yanakuja na yanapatikana.
Ndio.
Niko pale kwa ajili ya kuweza kunyanyua vipaji mbalimbali vya wasanii haswa hawa wa chini na kwenda nao juu. Ina maana tupo tunatamba pande zile za Magole, Dumila, Kilosa na Morogoro kwa ujumla. Na pia na online TV yangu inaitwa Asili TV Online.
Okay. Nataka niseme baba naye kumbe.
Asili TV online iko Instagram, iko YouTube au tunaionaje?
Ipo YouTube.
Iko YouTube Siri TV.
Asili TV Online.
Asili.
Asili TV.
Ah, okay.
Unajua Neema Kasote?
Asili TV online.
Tunatamba. Yaani unajua ile neno ukishaambiwa tunatamba. Yaani ujue wewe mtu wako vizuri, sio wa ovyo.
Wako vizuri.
Kumbe kweli bwana, baba yetu si haba, alhamdulillah, umejikuna na umejipata na umejiweza.
Iko hivyo. Kwa hiyo
Naam.
Kimezungumzwa jambo hapa, Mipango amelizungumza. Mimi mwenyewe sipendagi kwa mnafiki.
Ndio.
Mipango amesema kwa huko mbele mbele
ikitokea mtu
Akija wengine.
ikitokea, kwa hiyo unapigwa na chini
Kila mmoja kama jinsi ilivyokuwa wachezaji wa mpira kwamba anapoona labda hii timu hapa amefikia katika malengo fulani na ipo nyingine kuna malengo zaidi, basi ruksa.
Ndio.
Lakini kwangu mimi nafikiri Mipango kama jinsi ilivyokuwa jina lake, mipango iko mingi tu ya kuweza kwenda pamoja na kuweza kupanda juu.
Kupush talent yake.
Push talent yake mpaka kufika juu, na si
Changamoto gani?
yeye tu, hata kwa wengine ambao pia hatukuweza kuja nao, lakini pia nao tunasonga nao.
Kumbe una crew kubwa baba.
Wapo wengi ambao wengine ni wa nyimbo za gospel.
Okay.
Kwa hiyo wapo wengi. Kuwa unawatambulisha wasanii tofauti tofauti.
Naam.
Kwa mpaka sasa una wasanii wangapi? Watatu.
Ambaye ndo Mipango MC.
Kuna Mipango MC, kuna Siloma Isaac, Saitabao na mwingine anaitwa Steve Kinyenye.
Wao wote wa kiume.
Wote wa kiume.
Wa kike vipi?
Wa kike siwaoni.
Au wa kike pasua kichwa?
Hawajajitokeza.
Wa kike niliwaacha huku wakati nipo Dar es Salaam, kwa sababu mimi Dumila hapa nina mwaka wa pili.
Okay. Lakini ofisi iko wazi, kama kuna msanii pia anahitaji support anaweza akafika kwako mkafanya kazi.
Ofisi ipo wazi. Kwa kule Dar es Salaam yupo pia mwimba singeli ambaye anakuja juu sana, anaitwa Leonation TZ.
Ndio. Watu wana
Kwa hiyo ametoka katika mikono yako.
Ndio.
Mimi hapa nisajili baba, mimi pia naimba.
Bogani. Bogani.
Tutaelewa hapo hapo atakaponisajili.
Watu wanakufikiaje kutaka kufanya kazi ofisi yako pia labda kwa Dumila unapatikanaje?
Ni yenyewe kabisa inaitwa HVP Media Studio. Lakini ndani yake unakuta kuna Hajizi Sign Art, kuna Asili TV Online, nazo zote pia ziko humo. Kwa YouTube na pia kwa kutumia namba pia WhatsApp na kadhalika.
Yeah.
Unaweza ukawatajia.
Namba zangu za simu ni 0657 388 214.
Rudie tena.
Namba ni 0657 388 214.
Hizo ni namba kwa ajili ya kazi sasa.
WhatsApp kwa ajili ya kazi WhatsApp, lakini pia kwenye TikTok, Facebook, Insta unaweza kunipata kwa jina la Hassan Ndunda.
0657 baba.
0657 388 214.
Kwa watu wa Dumila, watu wa maeneo ya jirani pia ukihitaji kwenda kufanya kazi kama alivyoeleza, ofisi yao ina vitu vingi, mbali na kusimamia wasanii pia na shughuli tofauti tofauti anafanya.
Yeah.
Ukipiga kupitia simu hiyo, basi inakuwa ni nafasi nzuri ya kuweza kusapoti. Nini unatamani kushare na kijana wako leo, wasikilizaji wanatusikiliza, katika nafasi ambayo umempa, ni sehemu ya watu ambao unawasimamia na kuwasapoti. Unatamani kumshauri nini leo tukiwa live hapa Dizzim FM?
Anayo tena ni kubwa, na uzuri pia kupitia HVP Media Studio hata kazi pia za shooting za video nafanya mimi mwenyewe.
Okay.
Kwa tutarajie pia video ya hizi nyimbo mbili ambazo tumezitambulisha hapa.
Kali sana.
Ndio.
Sisi tukushukuru sana manager, labda kuna jambo la kumalizia hapo.
Nafikiri zaidi ni kuwapongeza. Kuwapongeza Dizzim FM kwa sababu hiki ambacho Tayarisha na kuweza kuwafikia kwamba inafanya kwamba watu mbalimbali waweze kupata kujua kwamba kuna hiki na hiki kinaendelea.
Yes.
Kwa si jambo dogo.
Tukija kwa kwenu tunakaribishwa na zawadi gani msimu huu wa mvua?
Saizi tukisema mpunga tutakuwa tunadanganya. Saizi kuna mahindi yale ya mabondeni, lakini pia kule kuna ndizi. Ndizi leo.
Umenibebea nini leo?
Leo.
Neema ananijua shughuli yangu.
Ameni.
Shughuli yangu.
Amekusurprise kijana bana, meneja twende.
Ni kweli kabisa.
Haina shida, uzuri meneja yupo, hata lunch atasimamia
Ni kweli. Ni kweli.
Hata nchi ananijua
kama vipaseli hamna.
Ni kweli.
mimi mwenyewe nashindwa kujizuia.
Ni kweli kabisa.
Turudi kwako Mipango MC. Morogoro ni msanii mpya tumemleta kwenu, mumpokee, tumsapoti, tuhakikishe vijana wa Morogoro wanatimiza malengo yao. Unatamani kuzungumza nini na wadau?
Mimi ninachopenda kuambia wadau kwa kwamba huu ndo mwanzo. Ya, tushirikiane, tusapotiane maana bila wao sio mimi.
Yes.
Kwa na vitu vingi sana na kama unavyoniona hapa ni kijana mdogo ambaye naweza nikafanya kitu kikubwa.
Ndio.
Ya, kwa support zao mimi ndo zitaniweka mimi niwe juu. Kwa hiyo tusapotiane.
Hicho ndio kikubwa, tusapotiane. Watu wakihitaji kusikiliza nyimbo hizi zinapatikanaje?
Unaingia kwenye akaunti yangu ya YouTube, unaandika Mipango MC TZ, pale utakuta kazi zangu. Ya, na TikTok nini unakuta unajua ile mambo yetu.
Hivyo hivyo Mipango MC.
Clip nini? Ya, Mipango MC haibadiliki.
Safi, hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukaendelea kuona kazi zake YouTube, unaandika Mipango MC, lakini TikTok, Instagram pia unampata kwa jina hilo hilo la Mipango MC. Sisi tumefurahi sana uwepo wako, tukutakie kila laheri, mipango iendelee, na tusikilize pia nyimbo yake nyingine ambayo inaitwa Dear Ex, na tuko bado na Rumbesa, usitoke. Hii ni 93.1. Jamani, sisi tunashukuru sana.
Jamaa Kadudu hapa.
Iza.
Kama kumpenda ilikuwa nikavaa kama tai, bila kujali akanicholesha, ila kwa sasa na bebi mpya nimemposti. Nenda sasa si WhatsApp Insta ukamuone na wewe. Unalo dada